Aya tubaingire mwa.
Kaende kaende.
Kaende kaende.
Kabati kabati.
Narua ni ntuku inthongi mono iria tucemanitie niuntu bwa kwariria.
Mogore. Mogore, hiyo picha rudi hapo upige picha. Link in. Link in. Lakini sitaki kujua, lakini si wapige watakiana. Hakuna cha hiyo mtu apige yake.
Kairo nene.
Conclude this business at this point. I'm not hurrying the members, but that the members can take as much time as they want on this business.
For the honorable members, I want to remind you when we go back to the composition of the other committees.
If we say by the numbers, you will trample on us. Let us not have that big tug of war as much as the distribution of seats.
We all need prayers and love and understanding for everybody. And
Hii makelele ya Meru haiko na mwananchi. Mwananchi is very comfortable. Makelele ya Meru ni MCAs kama 6 7 wanavuta wengine. Na kama kuna swali lolote MCA alitaka kuuliza, leo nilikuwa niite mawaziri wote, niite chief officers wote, ndio kama hata kuna swali na kama kuna waziri ameshindwa kwenda assembly, wamkamatie hapo, wamuulize kwa nini haufiki assembly. Lakini tumewangoja hawajafika. Tume extend even hours ambayo tulikuwa tufanye mkutano, tukawangoja hawajafika. Those are lame excuses ambazo mtu anataka kubandikia ndiye asifike kwa mkutano. Lakini each and every waziri and every chief officer ambao wanaitwa wanaitika na wataendelea kuitika. Na MCAs wakaniambia kazi yao ni oversight. Kwa hivyo wamenihakikishia ya kwamba watafanya oversight ya kutosha. Kabati kabati, kaende kaende.
Kaende kaende.
Na mimi nimekubaliana na hao waheshimiwa wafanye oversight, wafanye mpaka kwa ofisi ya governor, wafanye mpaka kwa ofisi ya mawaziri wote, wafanye mpaka mashinani yote.
Kabati kabati.
Kwa hivyo tumewapatia ruhusa na tumewaambia it is their mandate, it is their responsibility to do the oversight. Tumekubaliana ya kwamba itafanywa bila kupendelea. Kabati kabati, kaende kaende.
Kaende kaende. Kabati kabati.
Juzi tumeona kwa magazeti ya kwamba County Government of Meru inaajiri watu. Sisi hatujajua. Kulingana na sheria, the user department that is now from our side is supposed to kupatiana majina ya ama
Vacant posts.
ya Post ambazo tunahitaji kama upande wa department. But as we speak, sisi kama county government hatujapeana majina ama request kwa County Public Service Board ya kuajiri watu. Kwa hivyo ile mnaona kwa mitandao ile inazunguka ya kwamba kuna watu zaidi ya 500 wanaajiriwa, hiyo haijatoka kwetu. Na tumesema kama cabinet, kama serikali, we are not together with those who are doing that one. Na hiyo ndio County Secretary ataelezea kidogo. One is because our wage bill iko juu. Number two, sisi wenyewe hawajatuitisha tujue ya kwamba where we have gaps so that now they can recruit for us. Hakuna. Wakati nilituma invitations, ndatuma invitations to the 69 members of County Assembly. Wengine wamenitusi sana kwa hiyo message. Niliwatumia kwa WhatsApp, wamenitusi sana, lakini nimewasamehe. But nikifika ground, I have now to make sure that mwananchi amesoma hiyo message na ameelewa nilipokuita mkutano wa maendeleo ulisema nini. Hiyo tutaelewana hapo. Kwa hii tulikutana, na kama kuna mtu alikuwa na shida na breakfast meeting, kwa wale ambao hawajakuja, next time sitatengeneza chai. Kwa hivyo usiogope mambo ya chai, next time hatutapika chai, itakuwa free without any drink. So come without fearing ya kwamba kutakuwa na chai ama hakutakuwa na chai. Ingine, kwa hivyo I will invite again the 48.
48.
48. Out of the 69, 21 wamekuja. Kwa hivyo 48. Today is when? Thursday. Katuge, we give them around 5 days. Mimi kama mama kiongozi, kwa sababu ninapenda MCAs wetu wote tuongee vizuri, nitaandika barua ingine after 3 days ya kuwa invite tena, na nitatumia kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, lakini sitatumia hawa kwa sababu hawa tumemalizana na tumeongea jinsi ya kupeleka maendeleo kwao, but the remaining 48 MCAs nitawaita tena, na hata deputy governor nitamuita tena, na hata speaker nitamuita tena after 3 days, nitawaita tena hapa tukutane.
Ataitwa.
I will not tire, nitaendelea tu na hiyo kazi na ninajua Mungu atawafungua, watakuja. If you are paid for these services, you must work.
Yes.
And that's why we said the other day that we will stop salaries. Tukarungamia mishahara ya any employee, including himself.
Yes.
Baraba tegwitira kana Kameru Ngugi. You cannot enjoy the services of the government. You have a free vehicle, free fuel, 12 over 12 employees, mpaka wakukupikia, wakukutandikia kitanda, wakifagia, analipwa na County Government of Meru. Wewe mwenyewe unaendesha gari ya serikali, wewe mwenyewe uko na security ambaye inalipwa na County Government of Meru, wewe mwenyewe uko na ofisi yako ambayo imesimamiwa, mafuta, stima, kila kitu inalipwa na County Government of Meru, alafu hauendi kazi ati
Kuna kitu kama hiyo.
unaogopa maisha yako na una name persons just kuharibia majina ati sasa unaogopa. Kama ni kuogopa, ogopa hata wakati unaenda mazishi kupiga makelele huko na kuharibu serikali. Kama ni kuogopa, ogopa wakati unaenda kwa mikutano ya Keberi Movement kuharibu serikali. Unaogopa peke yake wakati unakuja kufanyia mtoto wa Meru kazi. Kwa hivyo tunasema kama serikali and also as a team, hatutabembeleza tena. We are ready to work na kila mtu ajibike kwa kazi yake.
This is a political government. And in politics, in political governments, you won't expect anything. Sometimes staff watatuma without the proper guidance. And this is what we are trying to streamline. Because the only person who is supposed to post it in the government website is myself on behalf of the governor. So whether you saw it or not, what we are saying right now, there is no job in Meru County. What this county assembly did was to undo the entire budget and mess with almost everything and even put things that the executive had not budgeted for. For example, I want to tell you, it is the executive which knows where we have problems with employment. How did the county assembly know and we don't know? So that they put a budget on for us. It is okay. We decided to be on the safer side to also consult the control of the budget. The control of budget refused completely, categorically. There are some things that we are not going to work with. For example, there are some things that were not reasonable. When you have a budget, for example, we have a water tank that we know takes 225 or 2.5 million. This water tank was given around like 400,000. How are we going to do the water tank?
It is the executive. This is the body of the professionals that are supposed to come up with the budgets, the bill of quantities and everything. When we take to the county assembly, maybe they raise a few issues, adjustments or something, or refuse the whole thing in entirety, return it to us so that we can redraw it again. But when they draw it for us, and we are the people charged by the law to be able to draw this for their approval, then there will be a problem.
We really want to thank Her Excellency the Governor for this fruitful meeting that we had today, because we have discussed all matters that pertains development in Meru, and especially as who are elected members and also nominated members who come from ones where MCAs didn't show up. They also brought up their issues. We know we have already entered the third quarter for this financial year, and we were worried because we are not kicked off developments that we underallocated for in the budget. But today we are also very happy because the governor has told us we are starting today by launching doing of roads in our various wards. After here, we are going to take her to launch making of roads in Abothuguchi East, Central, sorry, Abo Central. And from now henceforth, the governor has promised us that tutaenda kabati kabati, mwendo wa mbio mbio, ndio tuweze kufanya zile kazi ambazo zinapaswa kufanywa katika wodi zetu. Na sisi tumemwambia kwamba we'll support her in terms of oversighting hizi kazi zile zinafanywa, because us as the members of the county assembly, role moja yetu ni oversight. Kwa hivyo ameeleza mawaziri wake na chief officers ya kwamba lazima zile kazi zinafanywa katika every ward zikuwe ni up to standard, na sisi ametupea hiyo mandate na tumekubaliana na yeye kwamba sisi tutafanya kazi yetu ya oversight. Kwa hivyo tutapatikana huko kwenye miradi inafanyika, na ndio maana tunaambia hata wale MCAs wengine ambao hawakuweza kufika siku ya leo, sio lazima ukuwe unapenda Gavana Kawira Mwangaza, lakini sababu wewe unataka watu wako wafanyiwe kazi, unataka kuona ile kazi watu wako wanafanyiwa ya kwamba it's up to standard, tafadhali kujeni tuongeleshane, tukubaliane na tuweze kwenda mbele.